Akaniambia, Winrose, sasa ninataka hivi tuuze watoto ndio upate kusaidia kulea hao wengine. Nikamuuliza kuuza kiache? Akaniambia hao watoto wana faida, na faida ya kwanza, hao watoto wanatibu ugonjwa wa ukimwi, na faida ya pili, hao watoto wana mifupa yao inatumika kuweka kwa misingi ya supermarket, mahali wanajenga supermarket ama factory, ili inawiri kabisa iwape faida.
Ndio mzigo anaubeba kila uchao, watu wanaotishia maisha wanawe mapacha wenye ulemavu wa ngozi. Anasema wamekuwa wakibisha hodi bila kusita. Anayemshuku alikuwa katika kituo cha chifu eneo la Ngando alikopelekwa na wanaharakati kuelezea upande wake.
I deny categorically that I do not know about that. I deny categorically that I do not know about selling Winrose children. I do not know about adoption. And if she has anything that she signed on adoption, and it was an agreement, then she should be able to produce that. Justice must prevail.
Mganga anayeshukiwa pia alifika kwenye afisi za chifu kujieleza.
Sijawahi hata kuitisha kiungo chochote, labda mbuzi, lakini si kiungo cha mtu.
Hofu iliyopo miongoni mwa jamii ya watu walio na ulemavu wa ngozi ni moja: uchaguzi mkuu nchini Tanzania, ambako kumekuwa na visa vya kutisha vya kulengwa kwa albino, wakiamini viungo vyao vinaweza kuwapa ufanisi.
Na kule Tanzania tayari waganga wameondolewa leseni. Kwa hiyo wasifikiri kwamba watakuja hapa Kenya kuua watu wenye albinism.
Hii leo Winrose Simiyu anapumua, atapumzika. Afueni yake inatokana na kuungana kwa watu walioona masaibu yake na kumpa mkono.
The babies are going to be safe. We've also been given backup by the PPO, County Commander, PPO Kifwe, and we've been in contact with the OCPD of the area they are going and the OCS of the area they are going, so they will be safe. And we want to warn anybody who is going to attempt to go and look for them. You will deal with the government, and above all, you will deal with God.
Haya yote yanatendeka wakati kukiwa na mapendekezo kwa serikali kutoa pesa zitakazogharamia ujenzi wa kituo kitakachowapa hifadhi albino, kwani matatizo ya saratani ya ngozi pamoja na usalama wao yatakuwa yamepata majibu. Kufanya hivyo ni kujuta. Kufanya hivyo ni kufuta machozi ya mamia ya watu walio na ulemavu huu ambao kila kukicha wanapambana na changamoto tofauti. Ann Mawathe, Citizen Weekend.